Sasa hivi tunasema kupigwa sio kumfundisha mtoto.
Watoto wanakuwa na walimu tu kule shuleni. Mzazi anarudi usiku, hafuatilii.
Kama mtu unakuta unapigwa, unapewa adhabu, muda mwingine unafikiri mpaka kuacha shule.
Kwa sababu unaweza ukakuta darasa lina wanafunzi 400 lakini lina walimu wawili au watatu.
Kwa hiyo unakuta mtoto anatoka kilomita nyingi kwenda shule.
Kama miezi miwili iliyopita tulitembelea shule fulani, tulipofika pale kwamba kulikuwa na ukatili wa kijinsia ulifanyika kwa watoto watatu.
Natamani nije kuwa mwandishi wa habari.
Haki ya kupata elimu imeainishwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama moja ya haki za msingi za kila Mtanzania.
Na kwa kipindi hiki tuna mradi wetu wa Sauti Mpya.
Lengo la mradi wa PTE ni kuwafikia walimu 200.
Lakini walimu wajitahidi pia kujenga urafiki na watoto.
Hapa ni mzazi na mtoto wake. Kwa hiyo mzazi akijisahau mtoto anapotea.
Wazisaidie shule za sekondari na msingi kupata vifaa ambavyo vinaweza vikawasaidia kusoma kwa vitendo zaidi, maana kitendo ndicho kitu ambacho ni rahisi kukaa kichwani kwa wepesi kwa mwanafunzi.